Klabu ya soka ya Yanga leo imeweza kumtambulisha mtendaji wake mkuu mpya ambaye anakuja kuchukua nafasi iliyoachwa na Senzo Mazingiza. Kabla ya utambulisho huo, nafasi hiyo ilikuwa ikikaimiwa na wakili Simon Patrick. Mara baada ya utambulisho huo, kunako mitandao ya kijamii yako maandiko mbalimbali ambayo yameweza kuandikwa juu ya CEO huyo ambaye anatambulika kwa jina la Andre Mtine. Baada ya utambulisho huo, Shafii Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka chapisho akisema, CEO mpya Yanga kulikoni, kesi za tajwa. Baada ya Yanga kumtambulisha Andre Mtine kama mtendaji mkuu wao mpya, amepitia vyanzo mbalimbali vimeonyesha kuwa ana rekodi za kesi na tuhuma mbalimbali. Kesi ya utakatishaji fedha ya mwaka 2007 dola Zambia. Andre Mtine alikamatwa na mamlaka nchini Zambia kutokana na sakata la utakatishaji fedha wa kiasi na wizi wa kiasi cha kwacha milioni 100 sambamba na maofisa wawili waandamizi ndani ya benki ya Posta ya Zambia. Wahusika walikuwa Mtine mwenye umri wa miaka 43, A Football Association of Zambia FAZ Finance Manager Gilbert Kapambwe mwenye umri wa miaka 42 na Financial Accountant Ignatius Kapembwa. Chanzo ni The Times of Zambia. Ya pili, kukamatwa na mamlaka za uhamiaji Zambia mwaka 2013. Mtine alikamatwa na mamlaka za uhamiaji nchini Zambia mnamo tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2013 majira ya saa 6:30 mchana kutokana na kuvunja sheria za uhamiaji kwa wachezaji watatu Stopila Sunzu, Nathan Sinkala na Rainford Kalaba, ambapo baadaye waliitwa kutoa maelezo na wakaachiwa. Chanzo Lusaka Voice. Kukamatwa na mamlaka kuhusu wachezaji wa timu ya taifa ya Zambia mwaka 2014. Mtine inasemekana alishawishi wachezaji Nathan Sinkala na Stopila wasusie mechi ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Japan, huku pia Faz wakisema wazi yeye ndiye chanzo cha mgogoro kati yao na klabu ya TP Mazembe. Alifungiwa maisha kujihusisha na soka nchini Zambia. Chanzo ni Lusaka Voice. Kupitia andiko hilo, Edo Kumwembe akaandika, kwa hizi sifa issue anastahili kuwa CEO Yanga. Mpira wa Afrika unahitaji watu wajanja wajanja, Ulaya ndo kunahitajika watu walionyooka. Baada ya andiko hilo, Shafii Dauda akaweka andiko jingine tena akisema kwamba CEO wa Yanga Andre Mtine alifutiwa adhabu ya kifungo cha maisha kutojihusisha na mpira mwaka 2017. Hivyo kwa mujibu wa taratibu hakuna shida yeye kujiunga na Yanga kama mtendaji mkuu. Hayo ni machapisho mawili ambayo yanapatikana katika ukurasa wa Instagram wa Shafii Dauda juu ya CEO mpya wa Young Africans Andre Mtine. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali.